Bwana Diamond ameamua kuachana live wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba Zuchu ni mwimba taarabu. Unajua haya maneno kwanza alikuwa anatapakaa sana mitandaoni kwamba watu wanasema kwamba Zuchu bwana, muziki ni ule ule, mwimba taarabu atafika popote, msanii mbovu, unajua
Mziki unajua kweli kweli. Yeah. Yaani toka siku ameanza mziki wa kwanza haukuoji sana, umeona?
eh, yeah.
Alipotoa ngoma ya pili ndo akasema ah, mbona sasa mbona ile ile, unajua?
Eh.
Yaani mziki yake inakuwa inafanana taarabu, huyu atafika mbali sana, unaanza kufananisha na kina wakina nani Vanessa, kwa hiyo atafika kwa kama kina Vanessa, huyu hawezi akatoboa, hawezi kufanya mao, walikuwa wanamlaumu yani sana, sasa hapo umebugi, umefanyeje vitu kama vile, umeona?
Eh. Ya, sasa leo bwana Diamond bwana, kumbe la maneno yalikuwa yanampata. Unajua kumbe maneno bwana akiandikwa mitandaoni yanafika mbali sana hadi watu ambao wako karantini, watu ambao wako busy.
Yanafika mbali sana.
Tunajua Diamond yuko very busy lakini kumbe bwana anafuatilia bwana, anaona watu wakilalamika wakisema nini.
Mtu wa bize kumbe anaona kila kitu yani sana sana.
Sasa leo ameamua kuwachana au wote wa shakunaku ambao wanasema kwamba Zuchu ni mwimba taarabu hatafika popote. Na hii hapa hivi Diamond ameonekana kuongea hivi ni baada tu ya Zuchu kuimba kuimba kwenye kile kipande ambacho ni cha hii ngoma yao ya karantini, au sio?
Kwenye kile kipande unajua wimbo ya karantini ya
Ya kipande fulani hivi ambacho Zuchu kaenda nacho fresh sana, kabadilika kawa
kabadilika sana. Unajua comment mimi nilipitia kipindi mara kwanza nikwambia kwamba watu wanasema kwamba isiye Diamond, kwa nini huyu asingeimba style hii? Yaani ikapendeza sana kwa style hii, yani kama kina wakana wanafanisha na Cardi B wa Marekani, unaona? Wakina Nicki Minaj, yani jinsi alivyoimba, yani hapa ameswag sana, yani sio tofauti na zile nyimbo style yake anayoimba. Kwa hiyo Diamond amemfikia yale, akabidi approve sasa, aambie wananchi sasa kwamba ise mimi sijawahi kukosea bado hata siku moja.
Ya, e bwana, kitu ambacho Diamond kaweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ni ameandika kwanza kwamba kwanza kabisa kwa kwanza ameanza kwa kuposti. Ngoja kwanza ni kuelekeza hapa vizuri kitu ambacho Diamond kaweza kukifanya. Kwanza akaanza kumposti Zuchu kwenye hicho kipande chake ambacho anaimba hapo, kama ambavyo tulimshuhudia aliteleza na biti kweli kweli, kila mmoja akabaki anashangaa, na ndio maana hata comment za watu zilikuwa ni nyingi sana mitandaoni kwamba Zuchu kaua. Sasa anaanza kwa kusema kwamba kwanza kabisa kwa kila nilifanyalo huwaga namtanguliza Mwenyezi Mungu aniongoze. Kwanza kabisa kwa kila nilifanyalo huwaga namtanguliza Mwenyezi Mungu aniongoze. Pili, kabla ya kutoka nimesota miaka 9 kama underground. Tatu, toka nitoke nina miaka 11 ambayo sijawahi kushuka. Mwenyewe kwanza anajikubali kwamba bwana mimi toka nitoke nimesota miaka 9 na nimetoka sasa hivi na mwaka wa 11 na sijawahi kushuka.
Prove yeah. Hajawahi kushuka.
Na ukiangalia toka mwaka 2009.
Of course ni hivyo. Ndio hivyo. Yaani toka mi Diamond naanza kumjua, ana wimbo wake wa kwanza Nenda Kamwambie. Alianza kubadilika toka hiyo siku wimbo wa kwanza naujua mpaka sasa hivi ni mtu ambaye kila siku akitoa wimbo mpya amefanya improve kubwa sana, umeona?
Kweli.
Kwa hiyo ni mtu ambaye hajawahi kushuka, yani kuonekana Diamond huu mwaka umeona kazima, hapana. Kabisa, yani alichokiandika ni sahihi.
So anadai kwamba ana miaka 11 ambayo hajawahi kushuka. Akaendelea kwa kusema kwamba pili, ninaheshimu sana heshima na dhamana niliyopewa na wadau na mashabiki zangu, hivyo ninavyomtambulisha msanii jua sijakurupuka. Unaona anasema anaheshimu sana dhamana aliyopewa na mashabiki pamoja na wadau wake, hivyo basi anavyomtambulisha msanii kutoka katika record label yake ya Wasafi au ya WCB Wasafi, waga hajakurupuka. Anasema waite wote waliosema Zuchu mwimba taarabu, waambie Simba hakurupuki. Karantini challenge, karantini moves, linki in my bio. Manake ni kwamba anasema Zuchu, hebu waite wote waliosema wewe ni mwimba taarabu, waambie Simba waga hakurupuki.
Wewe unaimba taarabu, yeah. Ya katika machaguzi
Na kweli katika uchaguzi wake, unajua Diamond ni msanii ambaye kwanza kaiva, ni msanii ambaye kapepea kidunia, ni msanii ambaye kafika mbali, amesha wasanii wingi, yani anajua nani mkali nani mbovu, yani anajua, au sio?
sana. Ya ameshakutana na wasanii wengi sana. Ya kwamba ya kabisa. Kwa hiyo yeye alikuwa kuna kitu alikuwa ameshakiona kwa Zuchu kwamba huyu hapa msichana huyu ni hatari sana.
Anajua kweli ni Simba, ni Simba mdogo huyu ni Simba dauta.
Kwa hiyo ni Simba. Yani huyu hapa jike. Ni Simba jike. Of course kwa sasa hivi yani huyu hapa alikuwa Simba jike.
Ili huyu Simba jike.
Ya kwa sana.
Huyu binti ametisha, kila mmoja ameshangaa. Naona Yani naona hapa wa kwanza kabisa anasema Simba waga hakurupuki.
Kabadilika sana.
Hiyo ndo comment ya kwanza, anasema Simba waga hakurupuki. Comment ya pili ni ya Dulla Makabila ambayo yeye anasema kwamba hiyo posti ingekutana na haya maandishi yetu, hiyo posti ingekutana na haya maandishi yetu ingenoga sana, ila nishakutumia, nenda DM kaka. Akamtagi pale Diamond. Anasema hiyo posti ya Diamond right kama ingekutana na maandishi ya Kisingeli yale.
Kutana na maandishi ya
Wayo, unajua zile ingekuwa ni amsha popo.
ilikuwa ni amsha sana sana.
Sasa anasema kwamba hayo maandishi angekutana na hiyo post ingekutana na haya maandishi yetu ingenoga sana. Anamwona hapa Queen Darleen, yeye anasema wawe, akaweka vimoji fulani vya kucheka. Naona hapa comment za watu ni nyingi sana, nyingi mno, nyingi sana. Sasa nikajaribu kupitapita kwa wadaku wale ambao waga kila siku wanamsema Zuchu kwamba ni mwimba taarabu. Wenyewe wanasemaje baada ya hii caption kubwa kutoka kwa Chibu Denga Simba kutoka Mbuga Tandale kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nikataka kuwasikilizia bwana kwamba wenyewe wanasemaje. Huyu hapa ameweza kuiposti taarifa na kusema kwamba haya sasa, wale mliosema Zuchu anaimba taarabu, akaweka vimoji fulani vya kucheka kwa sababu hata mwenyewe alikuwa anaongea, au sio?
Yeah.
Yeah, kwamba Zuchu anaimba taarabu. Tena huyu ndo alikuwa anamsema sana Zuchu bwana kwamba Zuchu mwimba taarabu na nini.
Sana sana.
So anasema kwamba sema huyu Baba Diamond, kumbe maneno ya wambea yalikuwa yanamkuta eh. Anasema ila ngoja tuone kwanza, maana EP nzima ni taarabu mtupu. Unaona eh? Sasa hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba unajitoa leo eh? Kuna mwingine akisema kwamba kumbe alikuwa anaona bwana. Kuna mwingine akisema kwamba Simba ni kama maji, usipoyanywa basi utayaoga tu. Huyu hapa mwingine anasema kwamba na wewe ukiwemo usijitoe ufahamu. Kuna mwingine akasema kwamba mwimba taarabu huyo asimame mwenyewe aimbe hivyo kama ataweza. Kwamba labda anahisi kwamba kwenye ile style labda alitungiwa au alisaidiwa na mtu eh.
Yeah. Tungiwa, lakini jinsi tu alivyoimba kama mtu hata kama umetungiwa basi anaweza.
Anaweza.
Yeah, kwa
Kwa sababu kuna wasanii wengi ambao wanatungiwa lakini hawawezi.
wengi wanatungia mstari wanafanya hawawezi.
Sometimes pia wanaweza. Kwa ndio hivyo, kutungiwa ni kitu cha kawaida.
Kawaida sana.
Lakini kitu kikubwa ambacho leo bwana Zuchu kaweza kukifanya ni kwamba kabadilika.
Kabadilika sana.
Kabadilika, na ndio maana hata Diamond mwenyewe ana appreciate kwamba huyu binti huyu nilimuona toka zamani ana kitu.
Ame appreciate kabisa. Toka za. Unajua kama ndio unaambiwa kama ukienda Wasafi unakaa muda mrefu sana ndio unakuja kuanza kuruhusiwa kutoa muziki.
Wanakusoma.
Wanakusoma sana kwa sababu kama huyu hapa amekaa miaka mingapi?
Miaka 4.
Miaka 4 yuko pale. Kwa hiyo toka 2016.
2016
16 mpaka sasa hivi ndio amekuja kumjua sasa.
Mpaka alikuwa anakaribia kukata tamaa.
Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamefikia sasa hatua wanamruhusu wewe bana, umeshaiva sana, anza kutoa muziki.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo maana yake alikuwa anamsoma.
Kweli.
Ndio maana Diamond anakuambia wewe sikurupuki katika maamuzi yangu, katika vitu ninavyovifanya.
Na ndio maana anasema kwamba nina miaka 11 kwenye mziki bila kushuka.
Yeah.
Ningekuwa sijui mziki maana yake ningekuwa nimeshashuka.
Alikuwa ameshashuka.
Ni maneno fulani hivi ambayo ukiyafikiria yana ujumbe mzito sana.
Wasanii wangapi yanawagusa watu ya sana. Kwa sababu ukiangalia wasanii ambao kaanza nao kwa muda huo kipindi 2009 Diamond anatoka. Alikuwa na wasanii wengi, walikuwepo kuna wengine walikuwa wameshatangulia kama kina Zedianto, wanani walikuwa wanafanya vizuri.
Kweli.
Unakuja kumwambia ukiangalia Diamond mwenyewe anasema mimi kipindi
Hata hapa hivi kipindi anaanza kwanza amefika kwenye moto ule wa Rich Mavoko, hawa ndio walikuwa anashindanishwa nao.
ya walikuwa sana sana sana. Rich Mavoko alikuwa kwenye Omdipo.
Akaja Ommy Dimpoz, moto hatari.
Ommy Dimpoz kipindi hicho Ommy Dimpoz mwenyewe anasema kwamba yeye mtu aliyemshauri kwamba kwa msanii wa kujitegemea Diamond. Kwa sababu zamani alikuwa kama anafanya bendi na kwa kina Christine Bella.
Okay. Okay.
Unaona? Kwa kina Zedianto Diamond mwenyewe anasema mimi Zedianto ni mtu ambaye siku ya kwanza ameenda kukutana na manager yake ambaye alirekodi ngoma na akamwambie yule manager anamwambia hivi, oh, huyu dogo ananisumbuaga sana kila siku anataka ni mdhamini, hebu msikilizeni. Alikuwepo na Kasim Ganga. Kwa hiyo Diamond akawa ameimba pale mbele yao. Kipindi hicho wale ni mastaa wakubwa, umeona? Ameimba wakasema mwana ana sauti nzuri sana. Kwa hiyo kamvipi msaidie dogo. Kwa hiyo anawakumbuka kwa namna ile. Kwa hiyo bana ukichekia wale alishagawacha nyuma, sivyo kishapanda. Ndio maana anasema miaka 11 hajawahi kushuka mpaka sasa hivi.
Bwana, uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.